Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na msanii Wellu, watu wamemzoea kwa jina maarufu la Matilda. Kama mnakumbuka katika filamu ya Matilda ndipo jina lake lilipozua mjadala sana, na leo nimekutana naye hapa. Na unajisikiaje kuzaa photocopy ya Steve Nyerere?
Say, no, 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 no. Ooh. Angekuwa a boy sawa, lakini a girl da.
Unajisikia vibaya?
Ma, no.
Kwa nini?
Si bora kangefanana na mama.
Kwa nini?
But she's mshunu, nitafanyaje? Kashunu, alhamdulillah. So it's a blessing. It's a blessing. Mashallah. Nasema it's a blessing. Mimi mtoto kwangu mimi ni faraja. Kwa hiyo anything that comes, as long as ni damu, ni mtoto, kwangu mimi ni faraja. Doesn't matter the face, doesn't matter ana nini, hana nini, mimi kwangu I don't think about that. Mi naangalia kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kunitunuku ile faraja, kwangu mimi it's enough.
Steve ni mtu aina gani? Labda huenda kawa watu huko nje hawamuelewi kama ambavyo wewe unamuelewa.
Kwa kumwelezea in maneno mafupi, sidhani kama ni rahisi, sidhani kama ni rahisi, lakini ni mtu fulani mwenye huruma sana, mtu fulani mwenye roho nzuri sana iliyopitiliza, mtu fulani ambaye anajitolea sana bila kuangalia anaingiza nini, anapata nini, anafaidika nini, anasemwa vipi, comments za watu wa nje au macho ya nje yako vipi. Mtu ambaye mara nyingi huwa hapendi kukata tamaa kwenye kitu fulani, mtu ambaye ni mwepesi sana kusamehe, lakini siku akisema it's okay, it's okay. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mtu mzuri, sio mtu mbaya, ni mtu mzuri. That's moreover what I can say.
Vitu vinavyokuwa tuje siku moja kumwambia Steve, just leave it. Maana hizi comment sio za nchi hii, kwa mtu ambaye wa kawaida hawezi kuvumilia. Hujai kumwambia hata siku moja, hebu kaa kimya kwanza kwenye mitandao?
Of course, sometimes vitu vingine vinaumiza, vinaweza vikamuumiza mtu, vikamfanya panic, vikamfanya aongee kitu fulani, vikamfanya react. Watu wengi waga hawajui maneno yanaweza yaka affect vipi mwingine. Watu wengi kwenye social media tunakutanaga tu kwenye social media like, hey, huyu ndo nani? Wewe Lusengo, ah, yule mimi namjua yule, yuko hivi na hivi na hivi. Lakini is it true unanijua? Yani hilo ndo main question. Is it true unanijua? Unawezekana labda nimeenda nimesalimia ndugu yangu kwenye mtaa fulani, nimepita ukaniona Wellu Sengo ile pale kapita. Tayari wewe unasema ninamjua. Umeenda tayari kwenye page yangu umecomment, mimi namjua sana yule dada. Uwaga anafanya kile kile kile. Lakini je, kiukweli kabisa, kiundani kabisa, wakija kukutafuta watu, je, unanijua? Yaani hiyo ni kitu ambacho watu wengi waga hawapendi kuangalia, lakini watu wengi waga wanapendaga tu kuangalia mbona wewe uliona comment fulani fulani amesema hivi na hivi na hivi, yule ndo alivyo. Kwa hiyo tayari ile inakuwa tena judgmental issue, ambapo wewe mlengwa, hamna mtu ambaye anajua maumivu yako. Kwa mfano sisi tunaongelewa vitu vingi sana kama wasanii. Wasanii sometimes mtu anaweza tu akakurupuka huko alikotoka akakusingizia chochote anachojisikia. After that kikaenda viral, kikaongelewa, kikakomentiwa and all that. Unawezekana ukawa unaumia na ina kufrustrate, lakini huwezi kushare on the world kwa sababu ya different understanding ambayo ipo kwa watu. Unajaribu kutafuta the right words za kuingia on social media. Fine, kila kitu kinaweza kikaja kikaisha, lakini tunaomba tukumbuke hichi kitu, and I'm talking to mashabiki na watu ambao wanatusikiliza leo. Kuna familia nyuma yetu, tuna wazazi ambao wanakuwa affected pia, tuna watoto. Social media zipo, zinabaki, zina ushahidi. Yani zama za kale ulikuwa unaweza ukaingizwa ndani wewe ukachambwa ukasemwa na ukoo mzima, lakini no one knows. Sisi hatujui kama baba zetu na mama yetu walikuwa wanachambwa au whatever, lakini kwa system iliyopo sasa hivi vitu ambavyo viko viral vinabaki, watoto wetu wanakuwa. Right now social media and internet vimekuwa ndo vitu basics. Watu sasa hivi wanasoma through online. Watu sasa hivi they get books, they get things, they just, yani hivyo dunia imeendelea, tumekuwa kwenye social network hivyo. This is the world of social network, tuko hivyo. Moja ama nyingine ni vitu ambavyo vinaumiza and Si vizuri sana kufanya hivyo kwa sababu while people comment that, sisi tunakuwa hatujui ya kwao. Well, what if na sisi tungekuwa tunajua ya kwao, au what if na sisi tungekuwa tuna time ya kuwazushia wao, lakini we don't have that time. So sometimes unaona kwamba okay, nani yule, mi kwa nini ameamua kunifanyia hivi? Itakuuma, itakuaffect, itakufrustrate, labda unaweza ukalose contract kwa sababu ya scandal ambayo ipo viral at that time, hivyo itakuletea loss, lakini hakuna mtu ambaye anajua nje. Watu wataona, nani yule mpenda kiki tu, lakini hajui ugumu wa maisha ambayo wewe amekuingizia. No one knows, lakini that's a loss and that's a hardship ambayo sisi kama wasanii tunapitia. So hivyo vitu, hizo changamoto zipo.
Steve alikuwa ndo wa kwanza kumpost mtoto kama kwa kumbukumbu zangu, na zilitokea comment nyingi sana kwa waliokuwa wanajua kwamba okay, huyu ndo alozaa na Welu, lakini wengine tulikuwa hatujui. Zile comment wewe ulizichukuliaje kwa mara ya kwanza?
Well, it's normal na mi ni mtu ambaye sipendagi sana kuweka maisha yangu on social media. That's why sometimes I just tend hata kukaa very muted kwa sababu watu wengi wamenifahamu kupitia kazi yangu na napenda nibaki hivyo kwamba nijulikane kupitia kazi yangu. Yaani CV yangu mimi ni kazi yangu, sitaki CV yangu ijengwe na kitu kingine chochote, sio kiki, sio scandal, sio roundouts, sio leo niko huku kesho niko huku. Yaani hayo ni maisha yangu mimi ya private. Leo sijui nimetoka na wanangu nimeenda sehemu fulani, leo mwanangu sijui anasoma sehemu. Yaani hivyo ni vitu ambavyo kwangu mimi viko private, very very private. Kwa hiyo kuvitoa nje waga ni ngumu na ni kitu ambacho sipendi. Kwa hivyo when it comes to hilo swali, my dear, sijui ni kujibu.
Unapenda kuwa private, lakini mtoto ndo vile baba aliweza kumwanika. Ulimkataza labda mara ya kwanza au ilikuwaje?
Hapana, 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 hapana. That was just an agreement whereby unaangalia, tunaijua social media yetu jinsi ilivyo, tunajua yani people will start talking hiki, people will start talking that. Mwache mtoto akue, kwani mtoto hata akiwepo, hata wakiwepo mapacha hapa sasa hivi, who knows? Yani who knows? Wewe itakusaidia nini ukijua kwamba Wellu Sengo ana watoto 30 au ana watoto watano? Wewe kwako itakubadilisha nini kwenye maisha yako? Ila nikikutengenezea a documentary ambayo ikakufunulia wewe mwangaza, ikasema okay fine, he, kumbe hiki kinawezekana hivi, kipi kitakuwa kimekusaidia zaidi?
Lakini na nyinyi sasa nyingine mnayataka kuyaanika hayo, ndio maana na maswali pia yanakuwa mengi, comments hizo.
Maswali yalizidi na skendo zikazidi ambazo hazina mbele wala nyuma. After that ni tukaanza kusikia a lot of rumors kuhusiana na mtoto, kitu ambacho hakikuwa kinatubariki kama wazazi. End of the day, that is something, hayo ni maamuzi yetu sisi.
Kama kipi ambacho kilikuumiza?
Hatuhitaji kumweka mtoto awe on social media moves, kwa sababu end of the day hatujui mtoto wetu anataka kuja kufanya nini, hatujui mtoto anataka kuja ku take steps gani. Unapomblock mtoto sasa hivi kwenye social media, unamwekea mtoto mazingira ya kwamba kila kitu anachofanya atakuwa ana macho around yeye, kitu ambacho kitamnyima comfortability ya kile ambacho anataka kufanya kesho na kesho kutwa. Ni kitu ambacho kama wazazi hatuhitaji kumweka mtoto kwenye hayo mabano. It's alright, we can post. Yes, mtoto anaendelea vizuri. Yes, hivyo. When we are happy, we will share. Lakini sio lazima kwamba leo mtoto kateguka, leo mtoto amepass, leo mtoto amesuka nywele sijui za shilingi fulani, leo mtoto kasuka twende kilioni, leo mtoto everything. Watu wa social media they judge. Sihitaji kulea mwanangu kwenye judgmental za social media. Nahitaji kulea mtoto wangu kwenye maadili na malezi sahihi, ili mtoto aenende na maisha ya kesho na kesho kutwa aweze kuishi na watu. So hayo ni maisha mawili tofauti.
Nilishafuatilia story yako kwamba umelelewa sana na mama. For the first time wakati unampeleka unasema kwamba una ujauzito wa Steve, alimpokeaje Steve? Kwa sababu ni mtu maarufu,
Alhamdulillah, alhamdulillah. It was great. Yeah, alipokea vizuri kwa mikono miwili.
hakujali kwamba ni mume wa mtu na nini.
Next question.
Asante sana wewe kwa.
Karibu tena.